Kama haujaangalia part 1 mpaka part 5 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu hii. Sasa baada ya hao wawili kumpokea mama yao, tunaona siku inayofuata tunaona Sanjan, yani mama mkwe sasa, akiwa ameenda kwenye duka na kutaka kununua gauni moja la ghali sana, la bei kubwa mbaya. Lakini bahati mbaya hilo gauni lenyewe sasa ambayo ilikuwa ni limited edition, akashangaa bwana kwamba limevaliwa na Yukyang. Na Sanjan akaanza kummind Yukyang pale, wewe masikini na hauna kitu, unawezaje kuvaa gauni la gharama kiasi hicho? Lakini Yukyang naye alikuwa ni mwanamke mwenye pesa bwana, eh? Akamwambia kwamba nina uwezo wa kulipa hili gauni mara mbili yake ili tu niweze kulivaa. Sanjan akawa amemind bwana. Alichokifanya akachana upande mmoja wa gauni la Yukyang alikuwa amelivaa Yukyang ambalo yeye alikuwa anataka kulinunua. Yukyang akamfanya Sanjan kuwa na hasira zaidi kwa sababu akalivua lile gauni na kuanza kulichafua zaidi, yani wote wakose. Na hapo hao wawili wakajikuta wamekasirikiana sana, wamechukiana mbaya. Lakini kumbe bwana Sanjan alikuwa ni miongoni mwa shareholders wa ile kampuni na alikuwa anamiliki karibu trillion dollars, na ndio alikuwa anakwenda kuwa mama yake mkwe na Haisu. Yukyang yeye alikuwa ni mtu wa pili kwa maamuzi kwenye kampuni, na kazi yake kubwa ilikuwa ni kudesign nguo kali sana kwa mamodels. Na kampuni ilikuwa inamhitaji senior designer ili aweze kuisave kampuni kwa sasa. Na Yukyang akawa amepewa taarifa kwamba kuna moja ya madesigner wa muhimu sana amekuja kutoka nje ya nchi, na ikabidi aende kumtafuta huyo mtu bwana. Kwa bahati mbaya huyo mtu mwenyewe alikuwa anamtafuta kumbe ni yule bwana Sanjan. Na Yukyang akamuuliza kwamba wewe ndio yule designer ambaye kampuni ilikuwa inamtafuta? Bi mkubwa hakumjibu chochote, akatoa business card na kumkabidhi, ujiangalizie mwenyewe. Akamwambia hapana, mimi siye mtu huyo, mimi ni representative wa huyo designer. Bi mkubwa akaamua kuondoka. Wakati anaondoka, Sanjan akasema kwamba lakini tunakwenda kuandaa fashion show bwana. Na Seyang alikuwepo pembeni. Seyang alivyosikia kwamba fashion show na nini na vitu kama hivyo, akaamua kumpa business card yake. Unajua huyu binti alikuwa anapenda opportunities sana. Alikuwa ni opportunist wanamuita. Kwa sababu lengo lake pia lilikuwa ni kumharibia maisha yake Yukyang na yeye. Kwa sababu Yukyang si amemkataa kwamba sio mtoto wake tena, na ili amuonyeshe Yukyang kwamba anaweza kusurvive hata bila Yukyang kwenye maisha. Bali tunamuona Seyang akawa ameenda kwa bibi kwenda kumwambia kila kitu kilichotokea. Lakini bibi akawa na wasiwasi sana baada ya kusikia kila kitu, kwa sababu akajua Sinjong kuna kitu alikuwa anakitengeneza. Lakini baadaye tunaona baadaye, baada ya muda fulani, Senjong akawa ameenda nyumbani kwa Haisu. Wakawa na mazungumzo ya muda mrefu sana na wanafurahiana sana. Na kumbe kipindi kile Haisu alipata ajali ile mbaya sana miaka 3 iliyopita. Aliyemchukua pale na kumpeleka nje ya mchi alikuwa ni Inha. Lakini sasa pia kulikuwa kuna mpango mwingine. Akamwambia kwamba nimerudi hapa kwa ajili ya jambo moja kubwa zaidi, kutafuta waliomuua mume wangu. Na kulingana na mwanae Inha anavyomwambia mambo kadhaa, alijua kabisa kwamba mtu aliyemuua mume wake atakuwa ni bibi. Lakini Inha akasema kwamba mama, bibi najua ni mwenye roho mbaya sana sana sana, bibi ana roho mbaya mno, lakini sidhani kama ana roho mbaya kiasi hiko mpaka ya kumuua mtoto wake aliyemzaa. Senjong akasema inawezekana kawa Yukyang anaweza kuwa ndiye muuaji wa mume wangu, kwa sababu Yukyang yeye alikuwa anawaza kuhusu yeye tu na maisha yake tu, ingawa hawa wawili walikuwa ni mtu na mama yake, yani Haisu pamoja na Yukyang walifanya kazi kwenye kampuni moja, lakini walikuwa hawana mahusiano yoyote na hawakuwasiliana. Siku moja walikuwa wameonana bwana, na bi mkubwa akawa anajaribu kutaka kumtengenezea nguo mwanae, lakini Haisu akamsukuma Yukyang na kuamua kuondoka. Yukyang akaanza kuumia sana, kwa nini Haisu anani refuse kiasi hiki na hanitaki kwa namna hii? Lakini kumbe Haisu alikuwa hataki kabisa kuwa karibu na huyu bi mkubwa, kwa sababu alijua kabisa anataka kumrudishia kisasi na akiwa karibu naye manake hatorudisha kisasi, na mpango wake wote wa kurudisha kisasi utakuwa umekufa kuanzia hapo. Na aliogopa sana kuwa na feelings nyingi kwa Yukyang, ingeharibu kabisa mpango wake, angeanza kumuonea huruma. Lakini ilikuwa ni kwamba mpango wake mkubwa wa kwanza ulikuwa ni kumpoteza Hyundiak, yani bibi, kwa sababu bibi ndiye aliyefanya mpango mzima, aliyesuka na kutengeneza ule mpango, yeye na mama yake wasiwe pamoja kwa miaka 20. Na mtu wa pili alikuwa ni Seyang ambaye alichukua nafasi yake na kuishi maisha yake yeye. Lakini upande wa pili tunaona performance ya kampuni ilikuwa sio nzuri kabisa kwa kipindi hiko, na Han Deok akawa amechanganyikiwa na akasema kwamba inabidi tutengeneze department ya designing ya nguo. Lakini kwa coincidence Sung Yang alikuwa amekuja kama representative wa designer mmoja muhimu sana. Lakini upande wa pili, kwa sababu ya mahusiano ya mama na mtoto, Haisu Haisu akawa ameamua kumsaidia mama yake na akasema mimi nitaweza kumshawishi Yukyang kuwa na mahusiano mazuri na designer na hii itamsaidia yeye kuweza kufight na Handiok. Na hapo sasa tunaona Haisu akawa amemleta Sinjong kuja kuonana na Yukyang, yani kuonana na mama yake. Lakini bi mkubwa sasa alivyomuona Haisu amekuja na yule mwanamke aliyegombana naye, akaamua kuandaa vyakula vizuri ili kuweza kumimpress. Na unajua wakati mwingine unaomba msamaha kihuni, lakini huyu mkubwa akakataa kile chakula chote. Akasema tu, Haisu, hebu naomba nitengenezee chakula ninachokipenda. Haisu akaleta bonge la bakuli la supu alafu lina tambi ndani yake, na walikula kwa furaha sana hawa wawili. Yukyang aliona wivu sana baada ya kuwaona hawa wawili wakila, wakicheka, wakishangilia pamoja na nini, na wakimuignore yeye kwa muda mrefu, na akaanza kuwaza kichwani mwake kama asingempoteza Haisu miaka 20 iliyopita, labda na yeye angekuwa na furaha na Haisu sasa. Na akasema kwamba nitaitikia kila kitu atakachoniambia Sijong. Na wakawa wanakunywa wine pale nini, na kila muda wakigonga cheers pale anajikuta wanamwacha yeye na wana concentrate kwa hao wawili tu wenyewe, unajua wanaongea wao kwa wao, na walikunywa sana usiku ule yani. Lakini baadaye Yukyang machozi akaanza kumtoka na kumwambia Haisu, mwanangu, naomba unisamehe, sikumaanisha kukuacha wewe na kumchukua Seyang, lakini story yenyewe ina siri nyingi sana. Haisu akamwambia nakuelewa, lakini hata mimi katika ukuaji wangu nimeteseka sana. Nilikuwa natamani kuwa na mama kama watoto wengine, lakini sijawahi kumpata, na nilikuwa nataka sana mapenzi ya mama. Na baada ya kuongea hayo, Haisu machozi yalikuwa yanamtoka, lakini ikabidi aondoke kwa sababu hakutaka kuendelea kuumia pale. Na baada ya Haisu kuondoka, tunaona Yukyang akawa amebaki peke yake pale analia kweli, machozi yanamwagika. Akasema kwamba ni lazima nitalipa kisasi kwa yule muovu kabisa Hindiok. Na akasema kwamba kama Hindiok hakumbadilisha Haisu, Haisu asingenichukia kiasi hiki, angenipenda mimi kama mama yake, na sasa hivi tungefurahia maisha na mwanangu. Asubuhi inayofuata tunaona Yukyang akaita kikao cha wafanyakazi wale wa nafasi za juu wote pamoja na Sinjong. Akamwambia Sinjong, tafadhali naomba uamue ni nani ungependa kufanya naye kazi. Akasema kwamba sikilizeni, designer mkuu ameniambia tusubiri mpaka fashion show yake ipite kabla hajanipa majibu yote. Na Seyong baada ya kuona kwamba Sijong hajafanya maamuzi, akaondoka pale kwa hasira kwa sababu alijua yeye ndo atakayechaguliwa. Unajua alianza kujipendekeza pale mwanzoni kabisa. Akaenda ofisini kwake. Anasema kama designer atacooperate na mimi, manake na mimi nitaanza kupata share nyingi za hii kampuni. Lakini sasa Seyong hakujua kwamba kumbe designer mwenyewe alikuwa anazungumziwa kwamba huyo ndo designer mkubwa ni Seyong. Na Seyong akaingia kwenye ofisi ya Yukyong, akaanza kuangalia some designs pale na akakaa kwenye kiti. Kuna kitu kikawa kimemjia kichwani. Miaka 20 iliyopita Seyong alimbadilishia mtu maisha yake, yani yeye mwenyewe, na akayachukua yeye maisha hayo na kuwa mtoto wa tajiri mkubwa. Na hata kama identity yake imeshajulikana, na sasa lengo lake ni kumpush Yukyang away ili yeye ndiye awe vice president wa kampuni. Na hapo akaanza kuwaza ni namna gani atawapa adhabu kubwa Haisu pamoja na Yukyong, ambapo atapata nafasi hiyo ya juu ya hiyo kampuni. Sasa alivyofungua mlango alishangaa kumuona Seyang amekaa kwenye kiti chake na binti akaanza kujibebisha bebisha pale kwa Yukyang, lakini Yukyang alikuwa hataki kabisa hata kumuona huyu mtoto, hata kuwa karibu na yeye alikuwa hataki kabisa. Yukyang akamwambia Seyong kwamba ondoka ofisini kwangu na ole wako ni kuone ukija kunisumbua tena. Akasema kwamba ukiendelea kunihangaisha au kunisumbua basi nitakufanyia jambo baya. Kama unataka kukaa kwa amani, disappear, ondoka kabisa, usiwepo hapa karibuni. Na hiyo sentence ilimuingia ndani ndani kabisa ya moyo bibie Seyang, na akaanza kuumia. Unajua ikaanza kumla. Anajiuliza, hivi kweli mama yangu ndo ameanza kuongea maneno kama haya? Hakutegemea kabisa kwamba bi mkubwa angeongea maneno ya kumuumiza kiasi hicho, na hakuelewa ni kwa nini Yukyang anakuwa na hasira na roho mbaya kiasi hicho kwake, ingawa amekaa miaka 20 pamoja. Seyang akafanya vitu vya hasira pale na akasema nikifanikiwa nitachukua hatua za kumwadhibu huyu mpuuzi. Haisu pamoja na Yukyang watanikoma. Lakini hakujua kwamba Haisu pia naye alikuwa anatengeneza plani zake za kulipiza kisasi. Basi tunaona Haisu akawa amefika ofisini na kuingia kwenye ofisi ya Jiho. Muda huo huo Seyang naye akawa ameingia, alishangaa kuwaona hao wawili wakiwa wameshikana shikana bwana. Ikamuuma sana kwamba Haisu anataka kuniharibia ndoa yangu. Akaanza kugombana pale, lakini jamaa akaingilia katikati na kuwazuia bwana. Na hapo akaanza kuongea kwamba maisha ya ndoa yako very stressful, especially ukiwa na mwanamke usiyempenda. Na hapo tunaona jamaa akawa ameanza kumchukia sana Seyang kwa sababu alijua kabisa kwamba kuishi na huyu mpuuzi hakuna future yoyote, hana maisha huyu. Maisha yake yote alikuwa ni ya kufeki. Sasa hivi hana familia ya kitajiri, hana chochote. Haisu akaamua kumfanyia mtego wa ajabu sana Jiho. Akamwalika nyumbani kwake bwana. Akamwambia karibu nyumbani kwangu. Na Jiho alipofika pale akajua kabisa Haisu anataka mambo bwana. Jamaa likaanza kumshikashika nini na akajua kabisa huyu mwanamke kumbe ananitaka bado. Jio alivyomwangalia machoni Haisu yakamchanganya zaidi. Bila kufikiria vizuri jamaa akataka kuanza kumchumu. Lakini ile anakaribia tu kumchumu, Haisu akamsogeza pembeni, akachukua simu yake, akasema ngoja nikuonyeshe kitu. Jio alivyoangalia kwenye simu yake alishangaa kuona Haisu akiwa na video ya yeye akichoma evidence, yani ushahidi wa baadhi ya vitu ambavyo alivifanya hapo nyuma. Tunaona Jio akaingiwa na wasiwasi wa ajabu sana pale. Akasema kwamba uuaji wangu sasa unakwenda kujulikana. Akamuita Haisu na kuanza kumkumbatia na kumbembeleza. Akamwambia usipomwambia mtu yoyote kuhusu mauaji yangu, niko tayari kuachana na Seyong muda wowote unaotaka wewe. Akaachana pale akaondoka bwana. Baadaye Jio alivyorudi nyumbani sasa, muda huo huo akamwambia Seyong kwamba naomba uondoke nyumbani kwangu, sikuhitaji tena, wewe ni mtu tu kama watu wengine wasiokuwa na kitu chochote. Baada ya kusikia yale maneno, Seyong akaanza kutokwa na machozi. Hakuamini kabisa kama mume wake mpenzi aliyempenda sana angeweza kumfanyia kitendo hiki. Na hapo tunajua kabisa Jio ni mwanaume ambaye anafuata upepo na yeye, anafuata pesa ziliko. Alimwacha Haisu siku ya ndoa yao na kumfuata huyu mpuuzi. Lakini sasa hivi pia kaona Haisu yuko vizuri, anataka kumtoa huyu kwenye reli. Seyong akaumia sana sana. Akasema mimi nafanyeje? Lakini mimi nikienda chini nitaenda chini na wewe. Lakini upande wa pili tunaona Haisu sasa amekuwa ndo chief designer. Na siku hiyo kama ameingia ofisini kwa Seyang, akamwambia tafadhali naomba uhame sasa hivi kwenye hii ofisi. Akamwambia hii ofisi nzuri kama hii iko suitable, yani inawafaa watu wenye status za juu zaidi kuliko wewe. Seyang akasema kwamba nimefanya kazi kwenye hii ofisi kwa muda wa miaka mingi, kwa nini Haisu unanifukuza sasa hivi? Na Seyang alikuwa hana namna sasa, kwa sababu Haisu alikuwa ni chief designer, asingeweza kumkatalia na hawezi kubishana naye. Akakubali kuondoka, na kabla hajaondoka, tunataka kuanza kuondoka, Haisu akamwambia tafadhali kabla hujaondoka naomba usafishe kila kitu humu ndani, pachafu sana, pananuka. Hayo maneno yalimuumiza sana Seyang, kwa sababu ameishi kwenye familia ya kitajiri sana na hajawahi kufanya usafi. Maisha yake yote amekuwa akifanyiwa kila kitu. Asubuhi iliyofuata mapema sana, Haisu akawa amekuja. Alishangaa kumuona Seyang bado hajaondoka. Akamwambia vipi wewe, kwani nilichokwambia hukunielewa au? Seyang akamwambia hata kama naondoka bosi, lakini unipe muda wa kujiandaa. Lakini hakujua kwamba Haisu ameandaa kwamba akakae kwenye ofisi za kuchangia na watu wengine, yani zile kama darasani vile, unajua mnakaa watu 70, watu wangapi na watu wengi. Na muda huo alipofika kwa wale watu wengine, Haisu akaja tena akamwambia kwamba jamani, Seyang sio mtu mwenye uwezo wa kukaa ofisi nzuri kiasi kile, ndio maana nimemleta mkae naye hapa ninyi, nyie wengine ni afadhali hata kuliko yeye. Akawa na hasira sana, akatoka moja kwa moja na kwenda kwenye ofisi ya Yukyong kwenda kusemelea, akidhani kwamba Yukyong atamuelewa na kuwa na huruma na yeye na atampa ofisi nyingine ambayo itakuwa ni bora zaidi. Lakini bila matarajio Yukyong akawa ni mbogo zaidi. Akamwambia wewe usinipigie simu tena, acha usumbufu, fanya kazi ulizoambiwa na bosi wako, na kama hauko satisfied, yani kama unaona unaonewa, unaweza ukaacha kazi. Maneno ya Yukyong yakamuumiza sana binti yetu. Binti yetu kipenzi, mshenzi kabisa. Na akasema hivi, kwa nini huyu Yukyong ananichukia kiasi hiki? Alivyotoka tu akakutana na Inha. Inha akamuona Seyong akionekana na stress, amechoka, anatia huruma, lakini hakumuonea huruma hata kidogo. Akamwambia wewe binti, hebu fanya kazi kwa juhudi. Ukifanya kazi kwa juhudi kuna siku utapewa nafasi ya juu. Yaani hiyo ilikuwa tu ni kumdharau bwana. Na hapo tukamuona Seyang akaanza kufanya kazi, anapewa makazi mengi kiasi kwamba hadi anaanza kufanya kazi overtime, kwa sababu tu alikuwa hawezi kumaliza kazi kwa wakati. Na siku moja bwana akamkuta pale akiwa anafanya kazi. Haisu akamwambia, hivi wewe unashindaje kufanya kazi kama wenzako? Kwani unafanya kazi kizembezembe kivivu hivi? Mwanamke wa miaka 30 bado unafanya kazi kama hujielewi. Seyang alikuwa na hasira sana na akasema nikipata opportunity yoyote nitamfundisha huyu Haisu mimi. We muache tu. Na ili amharibie kabisa kabisa, Haisu akaenda tena kwa Jehova na lengo lake ni kumpoteza kabisa kila kitu, hata kama itakuwa ni kusacrifice maisha yake na uzuri wake ili tu ampoteze. Jio alikuwa mjinga sana kwa sababu alivyomuona Haisu akajua Haisu ni anampenda na yeye na yuko into yeye, hawezi kumchomolea. Na akamwambia kabisa, kama unanitaka turudiane mimi na wewe, ninamuacha yule mpuuzi na ninamuacha kabisa kweli. Haisu hakumwamini tena huyu mpuuzi. Akamwambia kwamba sasa unatakiwa ufanye mambo yanayoeleweka, otherwise usiwasiliane na mimi tena. Alivyorudi nyumbani jamaa Jiho Akatengeneza chakula cha jioni nini, wakala na Seyong. Na Seyong alivyotesti kile chakula bwana, akasema aise, nimeoa mwanaume bora sana. Kabla hajachukua chakula na kuweka tena mara ya pili mdomoni, jamaa akamwambia kwamba sikiliza, kama nishai kuua mtu hapo awali, ninaomba wewe uende jela kwa ajili ya kuchukua nafasi yangu. Na kwa kuogopa kwamba Seyong atakuwa na hasira sana, Jio akamwambia kwamba baada ya kwenda jela wewe, nitapambana ili niweze kukusave utoke. Seyong akawa na hasira sana sana sana, kiasi kwamba hadi kile chakula akakimwaga. Akamwambia Jio kwamba sitokubali kamwe kwenda jela kwa sababu yako wewe, mpuzi kabisa. Na Seyang alijua kabisa kwamba Jio lazima, yani yeye akiwa jela, jamaa lazima ataenda kwa Haisu na kumuoa. Lakini Jio hakumsikiliza tena huyu mpuzi, na alikuwa hana interest na yeye hata kidogo tena. Na jamaa akawa na hasira zaidi, akamtishia kabisa pale, akamwambia kwamba nisipokuona ofisini kesho kabla ya saa 4 sitaki kukuona tena kwenye maisha yangu. Lakini sasa bahati mbaya ilipofika saa 4 saa 6 Seyang alikuwa hajaja ofisini. Kumbe Seyang alikuwa ametoka na kwenda kuonana na Hindiok, kwenda kumuomba msaada. Hindiok akawa amempigia hadi magoti, akamwambia bibi, nimefanya kila kitu kwa ajili ya hii familia, nimefanya kazi, nimefanya hiki. Akaomba msamaha vibaya. Hindiok akamwambia we kwani we ni nani hapa kwenye familia yetu? Ulikuja kufanya nini? Ulitoka wapi? Bibi akainuka na kumtia kibao. Oya, imagine unaenda kuomba msaada kwa mtu alafu ghafla anakujia juu na kukutandika huko huko. Inauma bro, inauma mbaya mwanangu. Indiok akamwambia kwa nini husaidii watu wewe? Unataka kusaidiwa wewe tu kila dakika. Seyong akamwambia Indiok, tafadhali naomba ufikirie vizuri. Na bibi akamwambia kwamba ninadhani wewe ndio uliyemuua hata mtoto wangu. Mnakumbuka mtoto tunayemzungumzia hapa, baba yake na Inha maana yake, kwa sababu aliuliwa tu. Lakini tunaona siku inayofuata Jio akaamua kumfanyia mahojiano ya kipolisi. Unajua Jio alikuwa ni mwendesha mashtaka pia. Akamuuliza maswali kwamba kwa nini umemuua mtu ambaye sio ndugu yako? Seyong akasema kwamba nilikuwa natamani kumuua lakini mimi sikuua. Na hilo jibu lilimfanya Jio akasirike sana, kwa sababu unajua jamani alikuwa anapewa pressure hapo maana yake. Hilo jibu angejibu vizuri ingemsaidia na yeye. Baada ya mahojiano yale tunaona Jio akatoka na kwenda kwa bibi, kwa sababu jamaa alikuwa haelewi kwa nini Seyong amekuja kuadmit kwamba yeye ndiye muuaji, lakini nilivyomweka kwenye chumba cha mahojiano akagoma kwamba yeye hajaua, hajakubali kabisa. Indiok akasema nina uhakika kabisa yule ndiye aliyefanya kila kitu. Akamwambia Jio, sikiliza, kama utahakikisha umempata mtu aliyemuua mwanangu, basi nitakufanya wewe kuwa director na utakuwa deputy Prosecutor General, yani makamu mkuu wa waendesha mashtaka. Jio alivyosikia maneno ya Indiok akawa na furaha sana, kwa sababu hiyo nafasi itamsaidia sana kwenye maisha yake na pia itampa chance ya yeye kumuoa nani? Haisu. Lakini upande wa pili, kumbe bwana Seyong akawa ameshawekwa jela kwa sababu ya jambo lile bwana. Na jamaa akawa amemtembelea jela siku ile na kumpelekea karatasi ya sign, divorce paper, yani makaratasi ya kuachana. Akamwambia ukisaini hizo na kutoa jela. Seyong alikuwa hana choice yoyote, ikabidi asaini pale na kutoka bwana. Baadaye Seyong akaenda kwa Yukyang. Yukyang hakufurahi kumuona Seyong pale na akamwambia kwamba we mpuzi, si nilikwambia usije tena nyumbani kwangu? Seyong akaja pale huku akiwa na huzuni mkubwa, akamwambia sijala chochote kwa siku nzima, naomba unisamee, naomba hata unipe chakula nile. Yukyang hakutaka bwana, hata kama wameishi miaka yote 20 pamoja, lakini baadaye akaja akamsamehe, akampeleka ale chakula. Akati amemaliza kula chakula anaondoka, Seyong akageuka na kumuomba msamaha, akamshika mkono akasema nisamehe sana, najua nimekukosea sana, sikutaka kabisa kukuficha kila kitu. Je, Yukyang atamsamehe Seyong au itaendeleaje? Usisahau kusubscribe. Ninawapenda mbaya washikaji zangu.